Mimi kwa majina naitwa Steven Mapunda. Ndio maana nasema hapa watu wengi watakuwa yani kama watakuwepo hapa ni wachache sana. Mimi nimeishi sana hapa Ngerenge na nilikuwa nikiishi pale shule ya msingi kwa juu hivi. Kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee Quinas, mnamfahamu? Mzee Quinas alikuwa na mjukuu wake alikuwa anaitwa Yanga. Mnakumbuka Yanga Yanga? Kama kuna watu wa enzi hizo walishasikia kuna mtu anaitwa Yanga Yanga. Sasa mimi ndo yule Yanga yule. Sasa nikasema hapa nikiangalia hapa wengi madogo madogo, yani kuna wale ambao kidogo wananikaribia karibia wanaweza kukumbuka hii kitu. Kwa mimi ndio Yanga ambaye nilikuwepo hapa nikaenda zangu Dar es Salaam huko. Sasa hivi nimerudi tena ili kuweza kurudisha furaha wapi? Nyumbani. Mimi na mbali ya kufanya mambo ya media haya, pia mimi ni mwigizaji, naigiza Bongo Movie. Kama mnaangaliaga sinema zetu nini, huenda pia mkanikuta huko. Huku sinema zetu ipo. Kuna series inaendelea inaitwa Connection. Mkiangalia Connection pia mtaniona, nimecheza kama doctor mle. Kwa mtaniona pia mule. Lakini pia kulikuwa na Nazibubu sijui naye pia nilikuwepo humo. Ni movie nyingi nyingi tu. Kwa hiyo tutakuwa tunakutana huko. Lakini mbali hapo nafanya media. Nikasema basi nirudi nyumbani pia niweze kurudisha furaha nyumbani. Kuambiana ni yule ni kijana mwenzetu. Kwetu sisi ni kama kaka, wengine wanaweza kumuita kama anko. Kidogo alichokuwa nacho anaamua kutoa kwa ndugu zake. Kwa na sisi ambao tunapokea kutoka kwake tusimwangushe. Tufanye kweli. Na hiki kitu ambacho akifanya tukipe thamani, tukikuze kionekane ni cha thamani kama vile ambavyo yeye amejitoa kwa kile kidogo alichokuwa nacho. Kuna matajiri wengi sana Afrika, matajiri wengi sana Tanzania. Kwa nini hawajafanya hiki kitu? Kaja kufanya yeye. Kwa na sisi lazima tuthamini hicho ambacho anakifanya. Tunaelewana ndugu zanguni eh? Lakini kikubwa zaidi sisi wenyewe hapa tuamini kwamba hii ni mojawapo ya fursa ya mimi kutoboa kimaisha. Yaani nitoboe kimaisha, nisiwe na maisha magumu, niwe na maisha ambayo naweza nikasaidia jamii yangu, naweza nikasaidia familia yangu, naweza nikasaidia wazazi wangu kupitia hiki ambacho kinafanyika. Na ili uweze kufanikiwa hilo, lazima uwe na nidhamu na hiki unachokifanya. Alafu pili uwe na juhudi na bidii. Hakuna kitu ambacho kinakuja kirahisi, si ndio jamani? Kuna watu ambao unakuta wanasaidiwa, wanapelekwa huko Dar es Salaam, wanakwenda kucheza ligi daraja la 4, ligi daraja la 3, lakini ukifuatilia maendeleo yao unaambiwa kwamba huyo ni mtolo sana kambini. Mpira unahitaji effort. Umeelewa eh? Wanasema no pain no gain. Hakuna maumivu, hakuna kupata. Kwa hiyo ili uweze kupata lazima uumie zaidi. Yaani uumie zaidi ili upate zaidi. Si ndio jamani eh? Hata ukienda gym ukitaka upate try, upate buy, upate six pack lazima ufanye mazoezi ya kuumia ndio utatengeneza hivyo vitu. Lakini kama unakuwa unafanya mazoezi line line, maana yake unajiandaa kuwa mchezaji line line. Kwa mpira wenyewe wa kushindana yani ni mpira ambao unatakiwa ujitume kweli kweli, ujitoe kweli kweli, usahau vyote, afu sema mimi nitakufa kwa ajili ya nini? Ya mpira. Kama kuna mtu anakufa akiwa anafanya mazoezi ili aweze kufanikiwa, basi mimi niwe wa kwanza niandike historia, bwana huyu amekufa akiwa anapambana, kuliko ubaki kuwa hai afu unakuwa kwenye maisha magumu. Hivi ipi la? Si bora ufe ukiwa unapambana ili upate maisha mazuri. Na unapambana katika kitu ambacho ni cha halali. Mpira ni kitu cha halali, au pambani kwenye kukaba, au pambani kwenye kuvuta bangi, unapambana kwenye kipaji ulichokuwa nacho. Pambana. Tunaelewana ndugu zangu eh? Tunaelewana wadogo zangu? Kupambana ndo kitu ambacho cha muhimu zaidi. Yaani wewe pambana to the maximum. Mimi huwaga na kauli moja kwamba ukiwa unafanya mazoezi, sawa? Fanya mazoezi utoke damu kabisa, yani utoke damu. Kama wewe ni mwanajeshi. Sisi tulivyokuwa tumeendaga depo, mwalimu wetu wa depo alikuwa anatuambia, "Oya, jeshi kugangamala." Ndio, mazoezi unatoka damu. Ukienda vitani ukikutana na damu usishangae. Umeelewa vizuri? Tafsiri yake ni nini? Kwamba ukiwa unafanya mazoezi ya kutoka damu, ukienda kwenye vita ukitoka damu hutoshangaa, unasema hii damu nimeizoea hata mazoezini. Umeelewa vizuri eh? Lakini ukienda vitani afu ukatoka jasho, utasema hii vita nyepesi. Mimi nafanya mazoezi natoka damu afu natoka jasho, unaendelea kufanyaje? Kupambana. Lakini kuliko ufanye mazoezi unatoka jasho, alafu unaenda vitani unatoka damu, si utakimbia vita? Kwa hiyo ndio hivyo, mazoezi inabidi ujitume kweli kweli, ufanye mazoezi kweli kweli kweli. Na ukipata fursa itumie inavyotakiwa. Hilo ni jambo la msingi. Sisi tumekuja kwa ajili ya kutengeneza tu brand. Hii brand ambayo tunaitengeneza ina maana kwamba iamini kwamba brand hii inanihusu mimi. Sisi tutakuja na kamera zetu, tutakuwa tunahoji, tutakuwa tunaangalia nini. Kuna wataalamu wa soka hapa, kuna mzee wangu amecheza mpira muda mrefu sana. Mwenyekiti wa mashindano pia ni kocha ambaye amesomea kabisa. Ana diploma D. Umeona? Ni kocha ambaye yuko vizuri kabisa. Tuna kocha hapa kijana kabisa.
Hii fursa pia tumbebe na huyu achukue ubingwa tena, watu washangae inakoje anachukua ubingwa. Tunamshawishi mdhamini bwana, mpeleke akapate kozi huyu, si ndio jamani? Tutaandika historia, huenda akapata timu kubwa tu kule Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam tunachukua kama SA unit ya kwanza kufanikiwa, si ndio? Akapata timu kule Dar es Salaam hata daraja la tatu, anazidi kukua, na sisi kwa sababu tunaendelea kubrand tutamkuza tu. Kuna vitu vingine watu wanakuza tu, si ndio? Mpaka mtu anakuja kuwa mkubwa. Kwa na sisi lazima tu brand huku tulipo. Kwenye kubrand ndo kuna kupambana. Hata sisi tumekuja huku sio kwamba tuna mahela mengi, ila kwa hela tuliokuwa nayo tunakuja huku hivyo tunapambana yani. Huko nje akitoka anajua mwanangu huko Ludewa kumekucha. Huko Ludewa hapashikiki, lakini ndio hivyo tunaenda kwa kupambana. Tunapanda pikipiki umbali mrefu, hivyo hivyo tunapambana. Tunasema mpaka tuwe na magari sasa ndo tuende. Hatuna, tunaanza na tulipokuwa napo. Sawa sawa jamani. Kuona nyie msi tuangushe.